Hello wapendwa, nimekuja kwenu na leo kuna pointi nataka tuongelee siku ya leo. Katika maisha unaweza ukapanga, ukapambana, ukaomba, ukafanya mambo yote yale ili uweze kufanikisha, lakini bado unashindwa kufanikisha katika maisha yako. Swali ni kwamba pale unapojitahidi katika maisha na bado unashindwa kufanikisha, utafanyeje? Nini unaweza ukakifanya? Umetumia nguvu yote, umeomba, umepanga, umepambana katika maisha na bado unashindwa kufanikisha. Nini unaweza ukakifanya? Maana watu wengi sana wanafikia hatua ya kupanga mambo mengi, wanapambana, wanajitahidi kabisa na wanafanya mambo yao yote na bidii, lakini bado wanashindwa kufanikisha. Unapofikia hatua ya kufikia kupanga vitu vyako vyote, unaangalia kila kona, unasema hapa nimepanga mambo yangu sahihi, lakini bado unashindwa kufanikisha katika maisha yako. Unaweza ukapata kazi na ukafukuzwa kazini. Unafanya biashara na biashara vinakuwa havitoki kabisa. Unafikia hatua ya kila mtu akuamini, hata familia na marafiki wanakuangusha kabisa. Kwa ndugu zangu, unapofikia hatua kama hiyo, usiweze kukata tamaa, maana hiyo ni sehemu ya maisha, na maisha hayaji safari moja tu. Maisha ni mchakato. Maisha ni mchakato. Na ujikute kwamba unapofika kipindi hicho ambao wewe umekata tamaa kabisa, umeona umejaribu yote yale hayaendi katika maisha yako, unajikuta kwamba kipindi hicho sasa ambacho wewe umekata tamaa ndio kipindi ya kujifunza. Na ukumbuke kwamba yale unayojifunza kipindi wewe umekata tamaa, hayo sasa ndio yanakufanya wewe kuwa mtu mwenye nguvu, mwenye subira na mwenye hekima zaidi. Ndugu zangu, ukiwa kwenye kipindi hicho, sali, jifunze na uwe mtu wa kujitahidi. Kile kitu unachokiona, chochote kile unachokiona kwa kipindi hicho, kifikirie sana, chukua muda wako uweze kufikiria na usiweze kukata tamaa katika maisha. Najua maisha ni magumu, lakini kwa pale unapofikia kuplani mambo yako yote ili uweze kufika upige hatua mbele, lakini mambo haiendi vizuri unavyofikiria, usifikirie kushoto kulia. Weka mawazo yako chini, anza tena upya, na nina matumaini kwamba utafika mahali fulani na utapiga hatua katika maisha yako. Unapoona video yetu hii, like video zetu, share na watu wengine. Asante sana na Mungu atende kutubariki wote. Amena.